Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi kama ambavyo ndugu mtangazaji amekwisha toa utangulizi juu ya kipindi chetu hiki cha mwaka wa kiliturujia, na ndani yake leo tunajifunza mada inayoitwa Taifa la Mungu. Mada hii inatoka katika kati ya moja ya hati zile 16 za Mtaguso wa Pili. Tunaposema kitabu hati za Mtaguso wa Pili katika kitabu hiki, basi tunaweza tukafuatilia kwenye maduka yetu ya vitabu mbalimbali vya imani, basi tunaweza tukakuta kitabu hiki ni matunda ya mkutano mkuu au mtaguso mkuu wa Vatikano wa Pili uliokaa kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 1965. Kumbe katika mkutano huu ulikuwa ni mkutano ambao kwanza uliitishwa na Baba Mtakatifu wakati huo Yohane wa 23 mwaka 1959, lengo likiwa kwamba kanisa sasa liweze kufungua milango, hewa iingie, kwa maana kwamba kanisa liweze kutoka na kwenda ulimwenguni na ulimwengu uweze kuinjilishwa na kanisa. Na kwa njia hiyo sasa kanisa liweze kuangalia mtiririko mzima wa maisha ya kiimani, mtiririko mzima wa kushuhudia imani na mtiririko mzima wa kuifundisha imani na kuishi. Na hivyo katika mtaguso huo walilenga kabisa kupyaisha maisha ya kanisa na kupyaisha maisha ya wanakanisa. Kumbe katika mkutano huo zilitoka hati 16, na hizi hati 16 ndizo kama ambavyo mliona mwaka jana tumekuwa na tuseme mzunguko, mafundisho, semina juu ya hati ya liturujia. Sasa hizi hati 16 katika mtaguso huo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni hati ya liturujia ambayo inaitwa Sacrosanctum Concilium, na ya pili ni decree juu ya vyombo vya upashanaji habari, namna ya kutangaza, namna ya kutoa taarifa, namna ya kuinjilisha ambayo inaitwa Inter Mirifica. Na hati ya tatu inaitwa Lumen Gentium au Konstitusio ya kidogma juu ya fumbo la kanisa, ikilenga kueleza kanisa ni nini, lina wajibu gani, linafanya nini na kanisa ni nini hasa. Na dikrii ya nne ni juu ya makanisa Katoliki ya Mashariki ambayo tunaita kwa lugha ya Kilatini Orientalium Ecclesiarum. Na dikrii ya hati ya tano inaitwa dikrii juu ya Ekumeni Unitatis Redintegratio, kwa maana ya namna gani tuweze kushirikiana kati ya kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya Kikristo. Lakini hati ya sita ni dikrii juu ya maaskofu ambayo inaitwa Christus Dominus, maana yake Kristo ni Bwana. Na hivyo dikrii hii inawahusu maaskofu zaidi. Askofu ni nani, wajibu wake ni nini? Na hati ya saba ni dikrii juu ya maisha ya wakfu, Perfectae Caritatis, yaani mapendo kamili, iliyolenga zaidi kuwakumbusha watawa wajibu wao na waelewe nini wanapaswa kufanya kama watawa pamoja na mashirika ya kitawa. Na hati ya nane ilikuwa ni dikrii juu ya seminari, malezi juu ya seminari inayoitwa Optatum Totius, kwa maana ya kwamba wa seminari wenyewe pia wanapofundishwa na wanaposoma hii hati waweze kuona nini kilicho msingi katika maisha yao ya malezi. Na hati ya tisa ilikuwa inaitwa tamko juu ya elimu ya Kikristo, namna gani Wakristo tutoe elimu Elimu itoleweje, ifundishwaje? Kwa hiyo inaitwa kwa Kilatini Gravissimum Educationis. Na ya hati ya 10 ni tamko juu ya dini zisizo za Kikristo. Maana yake hapa dini zote ambazo sio za Kikristo. Kumbe unachukua Uislamu, Budha, unachukua sijui Wafoinike, wote hawa ambao hawamwamini Kristo kwa maana ya ubatizo na kwa maana maisha yao ya kiimani, labda wanamtaja tu Kristo na kumkubali tu kama mtu fulani. Lakini basi kumbe hii tamko juu ya dini sio za Kikristo, Nostra Aetate, basi inalenga kutusaidia kuona namna gani tuweze kuwasaidia hawa wasio wa Kristo kuweza kuelewa Ukristo, kumwelewa Kristo na namna gani pia tuweze kuhusiana nao. Lakini hati ya 11 ni hati inayoitwa Konstitusio ya Kidogima juu ya ufunuo wa kimungu ambao ni Dei Verbum. Hii inasisitiza hasa umuhimu na nafasi ya maandiko matakatifu katika maisha ya kanisa na mwanakanisa. Na hati ya 12 ni juu ya utume wa walei, Apostolicam Acustostatem. Na hati ya 13 ni tamko juu ya uhuru wa dini, Dignitatis Humanae. Maana yake ule uhuru wa dini kwamba kweli mtu yuko huru katika dini, lakini atambue dini ya kweli ni ipi. Na hati ya 14 ni dikrii juu ya misioni Ad Gentes Divinitus, ambayo inahusu namna gani kuinjilisha katika nchi za misioni, nchi ambazo basi tunaita zile ambazo wamisionari walikuja wakainjilisha, na hivyo namna gani uinjilishaji ufanyike. Lakini pia hati ya 15 ni dikrii juu ya mapadri, kwamba mapadri, padri ni nani, wajibu wake ni nini, anapaswa kuishi vipi, kutenda vipi, haki zake ni zipi. Hii inaitwa kwa lugha hiyo ya Kilatini Presbyterorum Ordinis. Na ya mwisho hati ya 16 ni konstitusio ya kichungaji juu ya kanisa na ulimwengu, Gaudium et Spes. Kumbe kuna hati 16. Sasa katika hati hizi kila moja imeeleza nafasi ya maisha ndani ya kanisa. Kwa hiyo tumeona kuna hati ambayo inahusu moja kwa moja liturujia, inahusu maskofu, inahusu mapadi, inahusu watawa, inahusu walei na mambo hayo mengine. Sasa kile ambacho tunachokieleza leo katika mada yetu ya leo, taifa la Mungu. Sasa taifa la Mungu tunalolizungumzia hapa tunazungumza namna ambavyo Ukristo unazaliwa na namna mtu anavyoingia katika maisha haya ya Kikristo, ambapo tunazungumzia juu ya kwamba Mungu namna alivyoandaa taifa lake tangu Agano la Kale wa Israeli na utimilifu wake katika Agano Jipya ambalo linatimilika katika Kristo Yesu na wale wote ambao tunaomwamini na kumfata Kristo. Sasa kutoka katika hati hii ya kanisa au fumbo la kanisa ambao kwa lugha ya Kilatini Lumen Gentium, ambayo ilitoka tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1964. Kumbe ukiangalia tangu tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1964 mpaka leo 2024, ukipiga mahesabu unapata miaka 60. Kumbe hii hati pia mwaka huu inatimiza miaka 60. Na ndio maana msisitizo wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania umekuwa kuonyesha ni namna gani kanisa kama kanisa limetimiza wajibu wake wa kimisionari, wajibu wake wa kufundisha, na linaendelea kufanya kazi hiyo, na hivyo kutualika kila mmoja kuingia na kukumbuka kwamba kwa ubatizo sisi sote ni wainjilishaji, na kama ni wainjilishaji kila mmoja ana nafasi. Na hii yote inaanzia wapi? Inaanzia hapa katika hii sura ya pili ambayo ndiyo tunaojifunza leo na sura zingine zitakazofuata ambazo zinahusu taifa la Mungu ambalo limegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kumbe tunaposoma katika waraka wa Kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 aya ya 2 mpaka ya 9, basi tunapata jawabu la taifa la Mungu. Waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 9 hadi ya 10. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili kwa hao mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mwende yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana kujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kumbe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sehemu hii ya maandiko matakatifu ya waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 10 inaweka wazi mbele yetu namna ambavyo Mwenyezi Mungu kwa upendo wake alivyotukomboa kwa njia ya Yesu Kristo. Kumbe tumekuwa taifa la Mungu katika utimilifu wake ndani ya agano la Agano Jipya kwa njia ya Yesu Kristo ambaye alikuja hapa duniani akatufundisha, na katika kutufundisha na mwisho wa maisha yake basi akaingia katika mateso, akaingia katika kifo na baadaye ufufuko, na mwisho akawatuma mitume wake kwamba waende wakawabatize, wakawafundishe watu na kuwabatiza hao watu na kuwafundisha yote aliyowaamuru, na kwamba waliambiwa wasubiri ile nguvu sasa ya Roho Mtakatifu itakayowasukuma watoke katika kile chumba cha karamu ili waende kuinjilisha, na kwa njia hiyo kuendelea kulijenga taifa la Mungu kwa njia ya mafundisho. Watu wanapoongoka na kubatizwa, basi wanakuwa hawa Wakristo ndiyo taifa la Mungu. Sasa huyu anayekuwa Mkristo ambaye ni taifa la Mungu, ambaye amekombolewa na Mwenyezi Mungu, kumbe anaingia katika huo ubatizo wa jumla au tunaita ukuhani wa waamini wote, kwamba kwa ubatizo sisi tunashiriki zile ofisi tatu za Yesu Kristo, na hizi ofisi tatu za Yesu Kristo ndizo ambazo amezitaja hapa Mtume Petro. Ametaja ukuhani, ametaja ufalme na unabii. Sasa katika ofisi hizi tatu za Kristo, kwamba ukuhani, unabii na ufalme, kwa ujumla sisi wote tunashiriki kwa njia ya huo ubatizo. Kumbe ukuhani wa waamini wote unapatikana kwa njia hiyo ya ubatizo, na baadaye tuna ukuhani wa daraja, ukuhani wa huduma ambao sasa huu unapatikana kwa njia ya sakramenti ya daraja, ambapo mmoja anakuwa padri, anakuwa askofu, anakuwa shemasi. Huu tunaita ni ukuhani wa daraja. Na hili daraja lina sehemu tatu, yani Kuna ushemasi, kuna upadri, kuna uaskofu. Kwa hiyo sasa taifa la Mungu hili linalojengwa katika ukuhani wa wote, baadaye ndani ya hilo taifa kwamba Mungu anaita watu ambao wanaingia katika maisha hayo au ya daraja takatifu, au wanaingia kuwa watawa, au wanaingia katika huduma zingine za ukatekista. Na hivyo kutokana na hali hiyo tunakuwa na makundi matatu ndani ya kanisa. Tunakuwa na makundi matatu ndani ya kanisa. Na makundi haya ndiyo tunasema ni makuhani au wenye daraja, kwa sababu wenye daraja ndiyo askofu, ndiyo padri na ndiyo shemasi. Alafu tuna watawa, watawa wa kike, watawa wa kiume walio katika mashirika mbalimbali. Alafu sasa tunaamini walei ambao hawajaingia katika maisha ya daraja na maisha haya ya kuwekwa wakfu kwa ngazi hiyo ya utawa. Kumbe katika sasa makundi haya matatu, kundi la kwanza ndilo linaingia katika uongozi, tunasema hierakia, na wa kwanza kabisa sasa ni maaskofu ambao wao ndio waliokabidhiwa kanisa, ambao ni mahalifa wa mitume. Walikabidhiwa kanisa kulichunga, walikabidhiwa walilinde, walikabidhiwa kwamba wafundishe hayo na wasimamie hayo mafundisho. Na ndio maana Yesu anawatuma mitume, anawaambia basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, nami nipo nanyi siku zote mpaka utimilifu wa dahari. Na ndiyo maana kwa kutambua hilo, mitume wameendelea kufanya kazi ya kuzunguka maeneo mbalimbali katika kuinjilisha mpaka wakati wao walipomalizika, na baadaye wakaacha maaskofu ambao walioendelea. Sasa katika kuendelea huku unaona kabisa kwamba uongozi huu sasa unapokuja kuanza hatua mbalimbali za maisha, kwamba kila kundi linakuwa lina nafasi yake, na nafasi hii ni ya muhimu na ya msingi sana katika kujenga mwili wa fumbo wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani kanisa lake. Kwa hiyo hawa maaskofu katika ngazi ya daraja ambao ndio viongozi wetu, ndio wanaotuongoza na kutusimamia, wana jukumu la kutufundisha ambalo pia wana jukumu la kututakatifuza na wana jukumu la kutuongoza. Na ndio maana unaona kabisa kwamba askofu anapokuwa labda amestaafu au ametangulia mbele ya haki, basi jimbo linakaa vile tupu mpaka pale ambapo atakapoteuliwa askofu mwingine na baadaye kusimikwa rasmi kwa njia ya daraja hilo takatifu, na kwa njia hiyo anaanza sasa rasmi kuongoza na kufundisha na kutakatifuza kwa namna ya pekee. Na mapadri sasa hawa wana mahusiano yao na Kristo na maaskofu na umoja wa mapadri na taifa la Kikristo. Kumbe ni wasaidizi wa maaskofu, mapadri wanawasaidia maaskofu katika utumishi huo, na hivyo wanakuwa na umoja na askofu, lakini pia wanakuwa na umoja wao kwa wao na umoja kwa lile kundi ambalo wamekabidhiwa, yani waamini au katika parokia au katika taasisi ambazo wanafanya utume wao. Sasa hawa ni baada ya mapadi kuna mashemasi. Mashemasi kwa kawaida wao ni watumishi wa askofu, yani kwamba shemasi ni mtumishi wa askofu kwa sehemu ya kwanza, lakini pia ana majukumu mengine ambayo anayafanya kama kuhudumia neno, kama kuhudumia mahitaji mbalimbali, na baadhi ya kuazimisha baadhi ya sakramenti, kutoa baraka, au tuseme kuazimisha baadhi ya visakramenti. Kwa hiyo huyu shemasi anafanya majukumu hayo. Sasa baada ya hawa tuna watawa.
Tuna watawa. Sasa hawa watawa ni kina nani sasa? Hawa watawa wenyewe sasa wanaishi mashauri ya kiinjili kwa namna ya kuwekwa wakfu, tukijua kwamba kama Wakristo wote na kama walei wote naishi mashauri ya Injili ambayo ni utii, usafi wa moyo na ufukara. Haya ndio mashauri ya Injili: utii, usafi wa moyo na ufukara. Kumbe haya wote kama Wakristo tunaomfuata Kristo tunayaishi. Lakini basi wao wanayaishi sasa kwa namna ya pekee kwa kujitenga kabisa, kama vile ambavyo tuseme wenye daraja wanavyojitenga kwa ajili ya maisha hayo ya kuliongoza kanisa na kumwakilisha Kristo hapa duniani kwa njia ya kufundisha, kutakatifuza na kuongoza. Kumbe wanajitenga pia na wao kwa maisha hayo, wakimtolea Mwenyezi Mungu maisha yao kupitia shirika. Sasa hawa wanatimiza wajibu huo mkubwa kabisa kupitia mashirika yao wakihusiana na kanisa kwa namna ya pekee. Kwa hiyo wanajitolea kwa njia hiyo, na ndio maana basi mnaona katika maeneo yetu mengi tuna watawa wa kike na wa kiume ambao wanafanya shughuli katika maparokia yetu na katika taasisi mbalimbali. Na kundi la tatu sasa ni walei. Sasa walei ndio hawa wanao nimesema ni wabatizwa ambao ndio tunaita ubatizo ule wa jumla, lakini hawapo katika maisha ya daraja, maisha ya wakfu. Kwa hiyo wanaendelea na maisha, wanaendelea na utume wao wakijitoa kwa ajili ya kanisa. Na ndio tumeona pia katika maandiko matakatifu watu wengi walijitoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakristo walijitoa, walitolea mali zao, walitolea vitu vyao, ushauri katika kusaidia uinjilishaji na kueneza neno la Mungu. Kumbe tabia na utume wa walei ni ule kushirikiana na uongozi na kutumia vipaji vyao katika kueneza Injili. Sasa hii ni katika ujumla wa maisha. Tunapokuja sasa katika eneo linaloitwa eneo la liturujia ambalo tumeliona katika kuadhimisha miaka 60 ya hati ya liturujia, tunakuta kwamba ndani ya adhimisho la kiliturujia, ndani ya misa hasa, kwamba kuna utaratibu, kwamba kuna padri ambaye ni kuhani anayeadhimisha adhimisho hilo, lakini pia kuna wahudumu wengine ndani ya adhimisho hilo. Kwanza kuna watumikizi ambao tunawaita ministranti au makolaiti wadogo. Kwa hiyo hawa wanafanya shughuli ile ya kumsaidia padri katika kuhudumia pale madhabahuni. Lakini pili, tuna watangaza masomo, tunaita watangaza masomo na sio wasomaji, kwa sababu kuna tofauti kati ya kusoma na kutangaza. Kwa hiyo hawa watangaza masomo, alafu pia tuna wasimamizi ndani ya liturujia ambao hasa kadiri ya utaratibu wetu sisi huku Afrika na Tanzania inakuwa ni jumuiya ya zamu, ambao wajibu wao sasa ni kusimamia majukumu, watu kuwaelekeza wakae wapi, ulinzi kule nje, kuwa makini, kusaidia labda kubeba vyombo vya sadaka, haya kuleta matoleo, basi na kusimamia utaratibu mzima kadiri ya maelekezo ya viongozi husika katika parokia au taasisi. Kwa hiyo hawa wote wanaingia katika majukumu hayo. Alafu pia tuna ujumla sasa wa sisi ambao tumehudhuria pamoja sasa, kwamba wote tunahusika sasa katika kufanya lile azimisho la liturujia liwe hai, liwe na nguvu, kila mmoja aweze kushika nafasi yake. Na katika sasa liturujia ya neno tunaona katika azimisho la misa takatifu anayehubiri ni padri, tuseme askofu au padri ama shemasi. Hawa ndio kwa sababu ya nafasi yao ya daraja ndio wamepewa nafasi hiyo ya kuhubiri ndani ya azimisho la misa takatifu na si mwingine. Sasa Nje ya adhimisho la misa, nje ya adhimisho la liturujia ya misa, mlei aliyewekwa rasmi ambaye ni katekista huyu, mlei aliyewekwa wakfu mtawa, na mlei ambaye amewekwa tuseme katika huduma hiyo ya uakoliti au akiruhusiwa na askofu, hata wale ambao ni wasomaji au watangaza masomo, hasa katika ngazi hii tunapoelekea malezi ya upadre au wa seminari, basi hawa wanapoenda kuazimisha, kama mtakumbuka niliwaeleza ile liturujia ya Dominika bila padri, tulipokuwa tunaeleza uhusiano wa Dominika na Pasaka, kama mtakumbuka kwamba katekista atatafakarisha neno, atashirikisha neno siku ya Dominika atakapoazimisha bila padri. Ile inaitwa liturujia ya Dominika bila padri. Kumbe anaiongoza katekista, anaweza akaongoza huyu mseminari frate akiwa ameruhusiwa na kanisa kupitia askofu au paroko katika eneo mahalia. Na huyu mweka wakfu, huyu ambaye ni mtawa aliyewekwa wakfu, basi pia kwa ruhusa kutokana na kwamba wao wanaposoma katika ngazi zao pia wanasoma juu ya katekesi. Kwa hiyo wanakuwa ni makatekista kwa kusoma na hivyo kwa kuishi pia na kufundisha. Kumbe katika liturujia ndani ya misa wanaohusika kuhubiri ni padri, tuseme ni askofu, kuhani na shemasi. Nje ya liturujia ya misa, sasa liturujia ya neno ambayo ndio hiyo liturujia inayoongozwa na mhudumu mlei au mhudumu aliyewekwa wakfu mtawa, basi huyu anashirikisha pia neno, anatafakarisha neno. Kumbe wakati mwingine watu wanajiuliza, mbona sasa hatuoni masista au watawa tuseme wa kike au wa kiume wanahubiri kanisani? Wana nafasi yao ambayo basi kanisa limewapa, lakini pia kutoa mafundisho mbalimbali. Ndio maana mmeona labda kwenye kuabudu Ekaristi Takatifu, basi watu wanaruhusiwa, hata mlei anaweza karuhusiwa kutoa mafundisho kuelezea juu ya Ekaristi Takatifu, au sista au mtawa tuseme wa kike au mtawa wa kiume anatoa mafundisho kwa sababu ni karama ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia watu. Kwa hiyo kumbe hiyo inafanyika katika liturujia hiyo ya kuabudu Ekaristi Takatifu na labda mazishi. Kwa mfano mlei ameenda kuazimisha mazishi, baada ya mazishi katekista atatafakarisha neno akielezea fumbo la kifo cha Kikristo na maana ya kifo katika Ukristo, lakini pia katika kuwafariji wale waliofiwa. Kumbe hiyo ndio hali halisi tunapozungumzia juu ya taifa la Mungu, namna linavyoingia kwa njia ya ubatizo na namna ambavyo lilivyogawanyika katika mambo ya kiharakia na utumishi katika ujumla wake ndani ya kanisa na katika liturujia. Napenda sasa tuweze kueleza tunapozungumza waamini wa Katoliki maana yake nini, alafu tunapoweza kuzungumza waamini wa Katoliki na wasio wa Katoliki pia na wale wasio wa Kristo. Kumbe mtaguso huu katika hati hii huangalia kwanza waamini wa Katoliki. Kwa hiyo ilipokuwa imekaa katika kueleza kwenye ule mkutano kuanzia mwaka 1962 mpaka 1965 ilieleza juu ya kuangalia kanisa Katoliki, lakini baadaye na mahusiano na Wakristo wengine na wale wote wasio Wakristo. Kumbe ukijitegemeza juu ya maandiko matakatifu na mapokeo, ulifundisha kuwa kanisa linalohiji hapa duniani ni lazima kwa kupata wokovu. Kwa hiyo tunaingia katika kanisa kwa njia ya ukamilifu wake, kwa ubatizo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hivyo watoto wote wa kanisa wakumbuke kuwa hali yao bora hutokana sio na mastahili yao, bali na neema ya pekee ya Kristo. Ikiwa hawaiitikii neema hiyo kwa wazo, kwa neno na kwa tendo, sio tu hawataokoka, bali pia watahukumiwa kwa ukali zaidi. Na ndio maana sasa kwa maisha yetu ya Ukristo tunaoandaliwa kwa ubatizo, kwa mafundisho sahihi kabisa ya Mama Kanisa, maana yake tunaunganika na kanisa Na hivyo kujiweka chini kabisa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa sisi waamini wa Katoliki kwa nafasi yetu, ndio maana tunapaswa daima kuwa mfano katika kuwaongoza wengine kutambua taifa la Mungu linapaswa kuishi namna gani. Na ndio maana kwa sehemu ya pili sasa sisi Wakatoliki tunapaswa pia kutambua nafasi ya Wakristo wengine, si kwa kuwabeza, lakini kwa kuishi nao kwa kutambua kwamba wana imani katika Kristo Yesu. Lakini tunaalikwa kwamba kama kanisa linavyosema kwamba kanisa lajua kwamba limeunganika kwa sababu nyingi na wale waliobatizwa ambao wamepewa heshima ya jina la Wakristo, lakini sio Wakristo wa Katoliki, ingawa hawakiri imani iliyo kamili. Yaani manake unapokuwa Mkatoliki unakiri imani kamili. Na ndio maana Mkristo mwingine wa madhehebu anapotaka kuja kuingia katika kanisa, maana yake kuingia kuwa na muunganiko kamili na kanisa Katoliki. Ndio maana kwa sehemu ya kwanza tutauliza ubatizo wao, kwa sababu ubatizo tunaotambua ni ule ubatizo wa formula ya Utatu Mtakatifu, na sio ubatizo ninakubatiza kwa jina la Yesu, ninakubatiza sijui kwa Roho Mtakatifu, ninakubatiza sijui kwa Mungu aliye mbingu ya saba. Huo sio ubatizo sahihi na hatuutambui kama kanisa, kwa sababu Yesu alisema enendeni mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la... Hii ndiyo formula ya kubatiza na hakuna formula nyingine. Kwa hiyo katika dhehebu lolote lile, yule Mkristo anayesema amebatizwa lakini anakuja kujiunga katika muungano kamili na kanisa Katoliki, huyu lazima tufuatilie ubatizo. Tukishajua kwamba ubatizo wao unafata hii formula ya kutaja Utatu Mtakatifu, basi atakiri imani tu, ile kanuni ya imani. Lakini kama ubatizo wao hatuukubali, maana yake huyu tunasema kwamba hana ubatizo, kumbe amekuja kama sio mbatizwa. Kwa hiyo atabatizwa, na baada ya kubatizwa sasa na ndani ya kubatizwa kwa kweli moja kwa moja itakuwa ameshakiri hiyo kanuni ya imani. Kumbe hawa tunasema sasa, ingawa hawaikiri imani iliyo kamili na hawatunzi umoja wa ushirika chini ya alifa wa Petro, na hivyo kumbe kanisa linawapokea. Na ndio maana katika ile hati tumetaja hati ya ekumeni, tunakuwa tuna mahusiano nao, tunafanya mazungumzo nao, na ndio maana kanisa limeruhusu ndoa ya mseto, ndoa mchanganyiko, kwamba unaweza Mkatoliki akamuoa Mkristo wa dhehebu, na Mkristo wa dhehebu basi akamuoa Mkatoliki. Ingawa lengo la kwanza ni Wakristo wa Katoliki waoane kwa Wakristo wa Katoliki. Sasa ikitokea namna nyingine, sasa hiyo inakuwa imetokea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuishi imani. Sababu shida inayokuja hapa tunapokuja kwenye hizi ndoa mchanganyiko, kwa sehemu kubwa mtu akatazwi ni kweli, lakini lazima pia kutanguliza imani ili kujua kwamba mnapokuja kulea sasa wote mnalea vema. Lakini sasa hii mwingine anaenda njia ya huku, mwingine anaenda njia ya huku. Usiku ikifika sasa sijui tunasalije sasa. Au watoto sasa wanapokuja wanaenda imani gani? Lakini hiyo sio shida, kwa sababu kanisa limeshaweka utaratibu na wao wanafahamu, na ndio maana wanapokuja katika kanisa Katoliki na anapomuoa Mkatoliki anajua kabisa kwamba masharti yote kadiri ya mkusanyiko wa sheria za kanisa unasema nini juu ya jambo hilo, hasa ile kanoni namba 1124. Kumbe katika muktadha huo basi kanisa linawapokea hawa Wakristo, ndio maana tunaishi nao, tunashirikiana nao, lakini tunakuwa makini kwa yale madhehebu ambayo wakati mwingine yanakuwa yanaliangalia kanisa Katoliki vibaya. Na mwisho kabisa basi ni uhusiano wa kanisa, sisi Wakristo wa Katoliki na wale wasio Wakristo ambao ni Waislamu, watu ambao basi wana dini hizi za kimila na desturi. Kwa hiyo basi hayo ndiyo tumependa kuyaweka leo ili sisi tuweze kutambua, na wale waliokuwa na swali wanauliza kwamba kwa nini labda watawa tuwaone wanahubiri kwenye maadhimisho na nini, tumeshaeleza nafasi yao iko wapi na wapi wanaweza kutafakarisha neno. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana.